Saa 12 kamili Africa ya Kati, sawia na saa 1 kamili Africa Mashariki. Asubuhi njema, karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi. Sasa twende kwa makala maalum ya Amka na BBC asubuhi ya leo. Dr. Sajjad Fazel tuko naye katika laini zetu za simu. Hii leo tunaangazia swala zima la chanjo. Kumekuwa na juhudi nyingi sana za kutafuta chanjo ya ugonjwa huu wa COVID-19 au virusi vya corona. Dr. Sajjad, karibu sana. Swali la kwanza ambalo kila mtu anajiuliza, juhudi za kutafuta chanjo ya corona zimefikia wapi mpaka sasa?
Asante. Juhudi za kutafuta chanjo zinakwenda kwa kasi. Haijawahi kutokea kwamba juhudi za kutafuta chanjo zimekwenda kwa kasi kama inavyoenda sasa hivi. Tayari mpaka sasa hivi kuna watafiti na wanasayansi wanaangalia kutengeneza chanjo. Wanaangalia mpaka sasa hivi kuna 180 chanjo tofauti watu wanaifanyia kazi 180. Na ukiangalia 8 katika hizo zishaanza kufanyiwa majaribio kwenye binadamu.
Naam, tukizungumzia majaribio, Dr. Sajjad, shirika la afya duniani WHO limeidhinisha ombi la Kenya kushiriki katika majaribio ya pamoja ya kutafuta chanjo hiyo. Swali ambalo Wakenya wanajiuliza na watu wa mataifa mengine, nchi hizi za kufanyia majaribio zinachaguliwa vipi? Kwamba waseme chanjo hii twende tukaijaribu Kenya, twende tukaijaribu kwengine, manake awali kumekuwa na kelele sana baada ya wao kutaja kwamba chanjo hii itafanyiwa majaribio Africa.
Ukiangalia wanafanya majaribio dunia nzima. Kwa sasa hivi baadhi ya hizi chanjo haiwezi kufanyika majaribio China kwa sababu tayari wako watu waliokuwa wameshapona wengi, bado hiyo ugonjwa ishaanza kupungua huko China na nchi zingine pia, huko Ulaya pia ugonjwa imepungua. Sasa ukifanya majaribio unatizama vitu viwili. Ya kwanza unatizama salama ya hiyo chanjo, na ya pili unatizama ufanisi wake. Sasa ukitizama ufanisi wake unaweza ukafanya eneo uliokuwa watu wanaweza wakapata ugonjwa hiyo, ili kuangalia je, sasa chanjo ina ufanisi bora au haina. Na ndio maana wanaangalia Kenya kwa sababu bado nchi za Africa ndio sasa hivi tu tunaanza kuona kesi za corona zinapanda.
Naam, asante sana Dr. Sajjad, nitakusihi tu usalie katika laini zetu za simu. Tunarudi kwako baada ya muda usio mrefu tukiwa bado tuna maswali mengine ambayo tunataka majibu. Ni Dr. Sajjad Fazel huyo, tukiwa tunaongea naye kuhusiana na juhudi za kupatikana kwa chanjo ya virusi vya corona. Wengi wamekuwa wakiuliza chanjo hii inapatikana kwa njia gani, nini kinachohusishwa? Maswali hayo yote nitakuwa nayauliza baada ya muda usio mrefu. Na swali ambalo wengi wanajiuliza daktari, ni chanjo hii inayofanyiwa majaribio inafanyika kivipi haswa? Ni kwamba mtu anapewa virusi katika mwili wake, kwamba mtu akishapewa chanjo hii kisha anapelekwa mahali ambapo watu walio na virusi wapo, ama inafanya kazi kwa njia gani?
Ni swali zuri. Ningependa kuongeza ile swali ya kwanza.
Naam.
Ningependa kuongeza kwamba tunapenda pia watu wa nchi mbalimbali pamoja na Africa pia wajihusishe kwenye majaribio ya chanjo pia, kwa sababu kila mtu na kila kabila na kila tuseme watu aina tofauti wanayo hiyo kwenye genetic yao, kwenye DNA yao, kwenye maumbile yao kuna tofauti. Na ndio maana ukitengeneza chanjo unaangalia kama ni salama kwa watu wote na watu waliokuwa na maumbile tofauti pia, watu wengine waliokuwa tuseme wana maradhi tofauti pia, lazima ikuwe salama kwa kila mtu.
Naam.
Na hiyo ni jambo moja. Ndio maana tunataka watu wa nchi zote wakiwa Wahindi, Waafrika, Wazungu, wote wakuwe wanaingia kwenye majaribio ili tujue kama ni salama kwa watu wote.
Naam.
Sasa kujibu hiyo swali yako ya pili, naomba uirudie tena.
Nimekuuliza chanjo hii wakati ambapo tunafanya majaribio. Haya majaribio yanafanyika vipi? Ni kwamba mtu akishapewa hii dawa anapelekwa mahali ambapo watu wagonjwa wapo, ama inakuwa vipi?
No, hapana. Inavyokuwa ni kawaida kana mpaka sasa hivi inavyofanyika Ulaya ni mtu anapewa hiyo chanjo, na kama ulivyosema sawa sawa, ni chanjo na, ni mtu anapewa au chembe chembe ya virusi, au anapewa virusi iliyokuwa imekufa, au anapewa virusi iliyokuwa dhaifu, iliyokuwa haiwezi kujizalisha.
Sasa ili kinga ya mwili inatengeneza kinga zaidi dhidi ya hiyo virusi.
Naam.
Sasa ukiangalia mtu ashapewa ile virusi anaweza akarudi nyumbani kwake, kwa sababu hiyo virusi haiwezi na hiyo chanjo haiwezi kumfanya yeye aweze kuambukiza wengine. Hiyo chanjo inasaidia kinga ya mwili yake tu kuanza kuamka na kupigana dhidi ya hiyo chembe chembe ya virusi.
Dr. Sajjad, swali lingine ambalo kila mtu anajiuliza hususan watu wanapoambiwa wajitolee kufanyiwa majaribio haya ni kwamba hii chanjo inaweza ikawa na athari gani kwa mtu ambaye ana afya zake, hana ugonjwa lakini amekwenda kufanyiwa majaribio ya chanjo hii, athari gani inaweza kuwa nayo?
Hiyo sasa inabidi kuangalia kwa sababu kuna chanjo kama 8 sasa hivi, kila chanjo itakuwa inayo athari yake ndogo, lakini ni kuelewa kama tukizungumza athari mara nyingi inakuwa labda mtu anaona kichefuchefu, labda mara moja mbili mtu atakuwa na homa kidogo, anaweza kuwa labda anaona kama anataka kutapika hivi basi, lakini inakuwa athari kama hizi ndogo ndogo, na huwa mtu anapoingia kwenye majaribio anaambiwa kwamba hizi athari ndogo ndogo unaweza kuziona, na je, kama ukiona kuna athari yote ingine mbaya zaidi, lazima huwa wanatoa taarifa kwa watafiti.
Naam. Dr. Sajjad, naam.
Lakini labda niongeze, mpaka inafika stage ya mtu kufanya majaribio tayari washaangalia kwamba haiwezi kuleta hatari kwenye maisha.
Kwa hivyo wanakuwa kwanza wameshahakikisha kwamba iko salama kwa maisha. Sasa tukiwa na hakikisho hilo, kwa wale wanaotusikiliza sasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, ungetaka kuhakikishia nini kuhusu usalama wa majaribio haya yanayofanyika sasa ya chanjo hii ya corona?
Ningependa kusema kwamba ukienda na ukijitolea kwa ajili ya majaribio, unafanya kazi kwa ajili ya jamii, unajitolea kwa ajili ya jamii, kwa sababu mwishoni wao wanataka kuangalia kwamba hii chanjo ni salama kwa watu wote. Sasa lazima wanafanya majaribio nchi zote au kabila ya watu wote ili kujua itatufaa sote sisi. Hawawezi tukisema tuseme sisi watu tulikuwa wa Afrika kama hatutaki kuendelea kwenye majaribio, watafanya majaribio huko huko Ulaya, China, Marekani, India. Itakuwa hawajui kama je dawa hii kwa Waafrika ita react kivipi. Na ndio maana ni muhimu kujitolea, na lazima tukue na imani kwamba ishapita stage nyingi ya kujua kwamba haina hatari ya maisha, na ni kitu lazima tunajitolea ili tunaendelea na sayansi tunavyokwenda huko mbele.
Bila shaka. Dr. Sajjad, kuna baadhi ya watu wakiwemo baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipinga majaribio haya yasifanyike kwa mataifa ya bara Africa. Wewe kama mtaalamu, wewe kama daktari, ungetaka kusema nini kuhusiana na madai yao?
Unajua ni hofu. Kuna watu wengi wanayo hofu kwa sababu hawajui je, hizi chanjo zinafanya kazi vipi. Kuna baadhi ya watu wanafikiria mimi nikipewa chanjo napewa hizo virusi naambukizwa nayo.
Naam.
Watu wengine wanafikiria mimi ndo nafanyiwa kama mbuzi, nafanyiwa majaribio, wakati watakuwa wanapata manufaa ni huko mbele watu wengine na sio wa Africa, which is not true. Inabidi tuelewe kwamba mtu anajitolea kwa ajili ya majaribio, na hizi chanjo zina nyingi hizi utafiti na majaribio zinafanyika na taasisi mbalimbali, chuo mbalimbali, pamoja na shirika la afya duniani, na wanahakikisha watengeneze hizi chanjo haraka ili iweze kutumika nchi zote, na wanavyoangalia lazima hizi chanjo itakuwa zinatolewa bure kabisa kwenda nchi zote, nchi iliyokuwa zinazo na nchi kama zetu zingine zilikuwa hazina.
Naam. Mhm. Naam. Bila shaka. Bila shaka. Naam. Bila shaka. Asante sana Dr. Sajjad Fazel, shukran sana kwa muda wako asubuhi ya leo. Tulikuwa tukisema naye Dr. Sajjad Fazel, mtaalamu wa tiba kuhusiana na masala ya juhudi za kupatikana kwa chanjo ya virusi vya corona.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu,